Nikukaribishe karibu sana mpendo rafiki, leo ikiwa ni siku ambayo tunasonga mbele pale tulipokwama siku ya jana. Ndiyo, tupo katika msimu wa simulizi ambayo imebeba maisha ndugu yetu anaitwa Odilia. Hii ni 98.7 Banana FM. Mimi nikukaribishe, naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha, na tuko hapa kupata nafasi ya kusonga mbele, maana tunajua siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama pale ambapo Odilia alipata nafasi ya kutuambia. Kwa sisi ambao tunafuatilia simulizi ya Odilia, basi kuna kitu kikubwa cha kujifunza. Ndiyo, jana tulikwama pale ambapo Odilia alipata nafasi ya kutuambia yeye anapata shida zaidi anapofikiria namna ambavyo itavyokuwa, kwa sababu anasema mimi najua kabisa tutakavyoenda kupima kuna namna ambavyo nitapata habari. Odilia anasema mimi sijawahi kuishi vibaya na mume wa shangazi, yani na yule baba, pamoja na namna ambavyo nilikuwa nipo naye kimapenzi, pamoja na kwamba moyo wangu una mapenzi na yeye, lakini hakuwahi kuwa mwanaume mbaya kwangu. Odilia anasema nipo kwenye majuto, lakini niliruhusu siku, nikaruhusu siku zikasonga ili niweze kuruhusu maisha mengine yaendelee. Odilia anasema sikuwa vizuri kiasi cha kwamba mpaka napoishi, ndiyo kwa sababu naishi kwa ule rafiki yangu, akawa ananiambia kuna shida gani. Lakini pia nilipata nafasi ya kumwambia rafiki yangu ukweli, nikamwambia sina amani kabisa na nipo katika nyakati ambazo najisikia nasukumwa kufanya chochote kwenye mwili wangu, yaani najisikia kufanya chochote kwenye mwili wangu. Rafiki yangu akashtuka akasema, watu kama nyie, yani mtu kama wewe ambaye unafikia hatua ya kuongea maneno kama haya, ni wakati ambao unatakiwa niwe karibu sana na wewe. Unajua, unaweza ukajikuta umetenda jambo baya sana. Rafiki yangu akaniambia, sijui upo katika kiwango kipi cha imani, mimi sijui, lakini naamini kabisa kuna namna ambavyo ukimshirikisha Mungu, naamini neema ya Mungu itakusaidia. Kuna namna tu itakusaidia. Odilia, sisi ni wadogo sana, hata mimi pia nimeolewa, lakini sio kwamba ni watu wakubwa, tuna miili tu, lakini ni mabinti wadogo sana. Kitendo ambacho unakifikiria, unataka ukwamishe ndoto zako, pengine utaweza kuwa mtu fulani katika jamii. Rafiki yangu alizungumza na mimi kwa upana sana, akaniambia, na sijui hata kabla hujaniambia ni nini ambacho unataka kufanya. Odilia, unataka kujiua? Unataka kujitoa uhai? Kwa nini ufikie huko? Kwa nini ufikie nyakati hizo? Mbona bado Mungu yupo? Mbona Mungu anaishi? Unaamini kwamba umefanya ubaya sana? Umefanya mabaya sana? Rafiki yangu alizungumza na mimi, yani kwa ukaribu kabisa. Wakati rafiki yangu anazungumza maneno yake yalikuwa yanapenya mpaka kwenye moyo wangu, nayasikia, nasikia uchungu kama unatoka. Yaani nasikia kabisa machozi yananitoka. Rafiki yangu akaniambia, huo uchungu unatakiwa uishe na moyo wako uruhusu, ruhusu, ruhusu mambo mapya, yani waza upya. Hebu ruhusu kwamba, ruhusu nguvu za Mungu ziingie ndani ya moyo wako, yani uanze upya. Lakini ukikaa mwenyewe ukiwa unawaza kujidhuru, basi shetani atapata nafasi, atakupa msukumo. Ndio maana tunasikia watu, tunasikia mtu amejinyonga, mtu amejitupa, mtu amejitendea tendo baya. Sasa bado tunakuhitaji, Hata mama akisikia atanilaumu mimi. Najua wakati unaopitia, lakini Mungu amekupa watu na watu ndo sisi. Mimi ni rafiki mwema kwako. Niambie unataka twende wapi? Nikamwambia hapana, najisikia tu nikae mwenyewe. Akasema hapana Odilia, unapokaa mwenyewe utajiumiza zaidi. Niambie unataka twende wapi? Tutaenda, twende wapi? Odilia anasema wakati nipo hapa, nakumbuka niko hapa na rafiki yangu ananiuliza unataka twende wapi? Simu yangu iliita. Odilia anasema niliposhika simu niliona kabisa anayenipigia ni shangazi. Mimi nikapokea simu. Nilipopokea simu, shangazi akaniambia, hujambo mwanangu? Nikamwambia sijambo shangazi. Unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Odilia mama? Nikamwambia ndio shangazi. Unaweza ukaja nyumbani? Nikamwambia shangazi, leo siko vizuri. Odilia anasema hizi ni siku kama siku 4 zimepita. Sijui walienda kupima, sijui hawakwenda, sijui walikutana na nini, sikutaka niulize chochote. Ndo simu ya kwanza shangazi ananipiga. Ananiambia unaweza ukaja nyumbani. Nikamwambia shangazi sijisikii vizuri. Shangazi akaniambia unaumwa? Nikamwambia sijisikii tu vizuri shangazi, sijui naumwa, sijui siumwi. Shangazi akaniambia we ni mwanangu, hebu niambie huyo mwenzako unaishi naye ni wapi hapo unapoishi? Maana hujawahi hata kuniambia nizungumze na huyo mkwe. Yaani wapi unaishi wapi Odilia? Nikamwambia shangazi nitakuja tutazungumza. Akaniambia lini? Nataka uje leo. Nataka uje leo mwanangu. Shangazi aliongea kwa utaratibu, si kawaida yake. Nikamwambia shangazi basi sawa, najitazamia, nikiwa sawa nitakuja hata jioni leo. Lakini kama nitakuwa siko vizuri basi tuombe Mungu kesho. Shangazi akasema basi sawa, nakusubiri. Odilia anasema nilipokata simu, rafiki yangu alichukua simu akaniambia tutaenda wote. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio Odilia. Kwani hujisikii kutembea? Unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vibaya sana. Rafiki yangu akaniambia basi tutaenda jioni kwa sababu kuna gari ipo hapa, mimi nitakupeleka. Nikamwambia lakini nimemdanganya shangazi kwamba mimi niko kwa mtu wangu. Sasa sijui itakuwaje. Akaniambia kwani shangazi yako ananifahamu mimi? Nikamwambia sidhani. Rafiki yangu akaniambia basi mimi nitakuwa wifi yako. Utamwambia mimi ni wifi yako, wala mna shida, lakini siwezi kukuruhusu uende mwenyewe Odilia, lazima tuende wawili. Mimi nitakupeleka na nitakusubiri, hata kama mazungumzo yatakuwa hayanihusu, basi mimi nitakupeleka, nitakuwa sehemu ya karibu na kusubiri. Lipi unalitaka? Tukae pamoja ama nikupeleke nikushushe hapo, mimi nikae sehemu nikusubiri, lakini siwezi kukuacha mwenyewe. Nikamwambia basi sawa, ili asije akatokea maneno, we nipeleke tu, nikifika nje utanishusha hapo kwenye gari, mi utaweza kukaa sehemu, mimi nikitoka nitakwambia. Nikiwa nakaribia kutoka kwa shangazi. Rafiki yangu kipenzi ambaye ni kama ndugu yangu sasa, hata kwa Dar es Salaam nimekutana naye, amefanyika msaada kwangu. Nina sababu nyingi za kumzungumzia huyu dada kabisa. Ni rafiki tangu shule, akawa ndugu hata sasa napozungumza hapa. Rafiki yangu akaniambia sawa, tukajiandaa. Majira ya jioni akanipeleka mpaka kwa shangazi, sehemu ambayo ndio wanaishi, sehemu mpya, kwa sababu ile nyumba shangazi waliuza. Ndio, kwa hiyo nikafikishwa hapa, nikashuka kwenye gari kama kawaida tulivyopanga. Basi mimi nikamtaarifu shangazi kwamba niko nje.
Shangazi akasema umefika kweli? Nikamwambia ndio shangazi, jamani. Basi wanakuja kukufungulia hapo. Odilia anasema unajua sijui kwa nini shangazi anaonyesha kwamba ana umuhimu sana na mimi, yani ananitaka kweli siku, sijui kuna nini. Odilia anasema mimi nilifika kweli, nilikuja kufunguliwa mlango hapa nikaingia ndani. Odilia anasema nilipoingia ndani shangazi akanipokea vizuri sana. Nikamwambia shangazi hongera, hapa ni pazuri. Akaniambia karibu karibu. Shangazi akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Akaniambia unakuwa msiri sana, yaani wewe ni mwanangu lakini unakuwa msiri sana, mbona babako hakuwa hivyo? Unataka kuwa kama mama yako? Nikashtuka kidogo. Shangazi akaniambia unajua mama yako angekuwa ni mtu wa kuzungumza, wa kumwambia mtu vitu, hata asingejiua. Mama yako kitendo cha kujitoa uhai wake sijui kwa nini. Yaani mwanangu Odilia, mimi mwenyewe nakushauri ukipata nafasi ya kwenda makanisani huko inabidi uende. Yaani uende kabisa ukaombewe, yani wavunje roho hii ya kujiua, kwa sababu wewe ni msiri sana, alafu kuna vitu ambavyo unaviona kama umechukua kwa baba yako na vingine umechukua kwa mama yako, hasa hasa siri. Una siri we mtoto, una siri. Nikamwambia shangazi, kwani nini? Mbona mimi niko sawa, sina siri. Shangazi akaniambia haya, mbona uniambii upo kwa nani? Mbona uniambii huyo mwanaume ni nani? Mbona uniambii? Nikamwambia shangazi, ukiona hivyo shangazi, wakati bado hujafika, kwa sababu unajua sisi mabinti wakati mwingine mpaka tumsome mwanaume, na unaweza nikawahi kusema alafu mwanaume mwenyewe baadaye akaja akanizingua. Hasa mimi shangazi itakuweje? Si nitakuwa nimeaibika. Shangazi akasema sawa, ila mwenzako mimi ni mama wa mjini, niko mjini kitambo, unapopita mimi napajua, mimi sio mjinga ujue. Nikamwambia sawa shangazi, mnaendeleaje? Akasema sisi hatujambo, nimekuita Odilia, wewe ni mwanangu. Nikamwambia ndio shangazi. Akaniambia huwezi amini, babako hapa ametoka. Nikamwambia ndio shangazi. Shangazi akaniambia huwezi kuamini Odilia kilichotokea, wewe ni mwanangu na kueleza hichi kitu, hata ndugu zako binamu zako nimeshindwa kuwaeleza, na utu uzima huu tulionao nimekueleza wewe kwa sababu najua wewe pia upo kwenye wakati huo. Nikamwambia shangazi, ni fumbo sijakuelewa. Shangazi akaniambia ndio unisikilize, nisikilize mwanangu, si tumeenda kupima. Yaani kilichotokea, mimi nayeonekana shangingi wa mji, mimi nayeonekana ni mama la mjini, babako alikuvokuwa ananizungumza vibaya, napenda Serengeti boy, napenda vijana wadogo, situlii kwenye ndoa yangu, lakini mwenzako niko salama mzima, sina hata malaria. Sasa huyu mume wangu, babako ulikuwa unamtetea, uliyekuwa unasema kwamba tunamuonea, kwamba mimi ndo nimeshindikana, tumepima amekutwa na maambukizi. Unajua nimeshtuka, yaani hata sishtuki tena kwa sababu wiki ishapita, nishazoea. Nilishtuka pale hospitali, nilishtuka. Amekutwa mwenzako ana virusi, amekutwa yuko positive navyokueleza. Nikamwambia we baba, umetoa wapi ugonjwa? Miaka yote uzeeni Unajua nilimsema, yani nilimpa vidonge kwanza nieleze ametoa wapi. Anasema sasa hata anazungumza, ila alikaa kimya kwa muda mrefu, sijui ndo alikuwa anatafakari alipoutoa huo ugonjwa, hata sijui. Nikamwambia shangazi, kweli ndo nakwambia, kwa nini kuficha na kueleza ili utupe ushauri, yani uniambie nifanye nini sasa, maana najua wewe upo kwa muda mrefu, nifanye nini? Yani sijui. Unajua moyo wangu ulishtuka. Shangazi anazungumza lakini mimi niko mbali kabisa. Shangazi anaongea lakini mimi niko mbali, nimeshtuka. Shangazi akaniambia, wewe Odilia, mbona unijibu? Najiongelesha mwenyewe unijibu, unasema tu jamani jamani, niambie tufanyeje? Sijamwambia mtu mwingine kwa sababu sasa unajua sisi ndugu, kila mtu ukimtangazia hii shida hii. Nimeamua kubeba msalaba wangu, ni mume wangu, nifanyeje sasa? Lakini aibu, mimi hata sijui nimweke kwenye kundi gani. Nikamwambia shangazi, kwanza pole jamani. Sasa ulivyomuuliza nani jamani, shangazi akaniambia mimi mwenyewe najisikia uchungu. Unajua huyu baba ndiyo kuna mambo yake alikuwa anafanya, lakini si kama mimi. Na kueleza sisi hapa ni wanawake, shangazi yako mimi kweli nilikuwa kiruka nje, yani nilikuwa shangingi kweli, sio utani. Lakini nimeona hakuna kipya, nilipigwa na kitu kizito. Ndio maana nikaamua kurudi kwenye ndoa yangu na kumtafuta mume wangu. Lakini yeye sasa amekwamia wapi? Amekutana na hichi kitu wapi? Unajua najiuliza. Kila mtu nayemwambia mwingine ananiambia hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, mimi sijui. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Odilia, anasema shangazi anazungumza hapa, lakini maneno shangazi anayoyatamka nahisi kabisa moyo wangu unakaangwa, yani nasikia moto ndani ya roho yangu, kwa sababu najua kabisa mimi ndiye sababu. Odilia anasema ukisikia kuchanganikiwa ndiko huko. Wakati tuko hapa tunazungumza, baba alikuja, yani mume wa shangazi, akaniambia ujambo Odilia? Nikamwambia sijambo. Umetutupa kabisa we binti, kwa nini umetutupa sisi? Nikamwambia tupo, nipo baba, mambo yamekuwa mengi, tunapambana. Unajua Dar es Salaam unaenda hapa unaenda hapa, tunapambana tu, lakini tuko salama. Sasa mimi niko namtazama zaidi, yani niko kwenye kumwangalia kwa makini, mpaka shangazi akaniambia wewe sasa hata kama nimekuambia ukweli ndo unamtazama mtu hivyo? Maana baba alipita tu hapa akatusalimia, akaingia chumbani, akatuacha hapa sebleni. Lakini niseme kitu, shangazi alizungumza mambo mengi kweli ambayo ndani yangu yalikuwa nazidi kuniuma. Hii ni siri, ni kweli, ni siri ambayo najua mimi ukweli kwamba mimi ndo sababu ya mume wa shangazi kupita katika kikombe hicho. Mimi ndo najua kabisa. Sikuwa na amani. Tulizungumza na shangazi, na shangazi akaniambia basi ni hicho nimekwambia, mengine nafikiri tutoke tuendelee kuongea. Shangazi alinitoa kwa sababu aliamini kabisa mume wake amefika, pengine angesikia tunachokizungumza. Kikubwa shangazi anasema ameniita ili nimpe ushauri, yani watu ambao tunaishi na virusi vya ukimwi, yani tunatakiwa tufanyeje, yani kwa sababu tayari mume wake yupo katika hali hiyo, labda kuna namna gani. Pamoja na kwamba yeye shangazi alikuwa ananishauri mimi, lakini leo hii limemfika yeye, anaamini kabisa mimi naweza nikamsaidia pakubwa katika hali ya kumpa ushauri na vitu vingine vingine kama hivyo, lakini pia kumtia moyo pia. Na mimi nikamwambia shangazi, wala usijali, nakutia tu moyo, kila kitu kitakuwa sawa. Zaidi sana kuwa karibu na huyu baba, kwa sababu Kama kwa nyakati ambazo alikuwa ni mzima, kuna mambo ambayo alikuwa anasema ulikuwa unamtendea shangazi sio mazuri. Kwa sasa hivi huyu baba ukimtenda hivyo tena utampoteza. Kuwa karibu naye kwa sababu pengine hayupo sawa. Hata yeye pia atakuwa anatafuta labda hicho kitu kakipata wapi. Bora mngekutwa wote, lakini amekutwa yeye, wewe uko sawa. Hii inaweza kampa tabu sana, itampa shida baba. Jaribu kuwa naye karibu, kumweka karibu, asiwe mpweke, asikae mwenyewe mwenyewe. Ya shangazi akasema basi sawa, hamna shida, lakini hiki kitu usiwaambie wale ndugu zako, usiwaambie binamu zako chochote. Nikamwambia sawa shangazi. Mimi nilitoka hapa nikamcheki rafiki yangu kwa ajili ya kurudi nyumbani, lakini tukiwa kwenye gari mimi na rafiki yangu, hali yangu ilizidi kuwa mbaya. Hali yangu ilizidi kuwa mbaya kabisa. Niseme kitu, rafiki yangu akaniambia unajisikiaje? Nikawa namuelezea nilichokikuta kule, lakini rafiki yangu akaniambia ni changamoto, mambo hii dunia ndivyo ilivyo, changamoto. Lakini wakati rafiki yangu anazidi kuzungumza, mimi nilizidi kuwa najisikia vibaya. Yani muda unavyozidi kwenda najisikia vibaya, yani najisikia tu vibaya, najisikia tu vibaya. Rafiki yangu akaogopa akasema unajisikiaje? Lakini nilianza kuhisi jasho, jasho, alafu nasikia moyo unaenda mbio sana. Yani moyo unaenda mbio sana. Rafiki yangu aliogopa akaniambia nikupeleke hospitali. Nikamwambia ndio, ndio, naomba unipeleke hospitali, najisikia vibaya sana. Odilia anasema hali yangu ilizidi kuwa mbaya kiasi cha kwamba nilipofika hospitali ikabidi mimi nilazwe. Nakumbuka sana nilipeleka hospitali moja panaitwa Sinza Palestina. Hapo ndipo ambapo nilipelekwa, na pakumbuka sana nilikuwa na hali mbaya sana. Ndio, moyo unaenda mbio, alafu nasikia jasho, alafu pia najisikia vibaya, yani siko sawa kabisa kabisa. Odilia anasema nilikuwa najisikia vibaya sana. Rafiki yangu alizidi kupambana na mimi. Alizidi kupambana na mimi kwa namna ya kwamba kunifikisha hapo hospitali, na akaniambia usijali, utakuwa sawa. Lakini nasikia mtu anaongea kwa mbali sana. Sijui kama nipo na wakati gani, lakini najisikia kama vile mtu anaongea kwa mbali sana. Najisikia vibaya kweli. Odilia anasema najisikia ni kama kukosa amani, lakini zaidi najisikia vibaya, kuumwa kabisa. Ndio. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Odilia katika safari ya maisha yake.
Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya.
Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Odilia, anasema kuna nyakati mtu unapitia, moyo unakosa amani, mwili unausikia kabisa kwamba sistahili kuishi katika dunia hii. Yaani bora hata nisingesikia ambayo shangazi kanieleza kuhusu baba, afya yake. Na mimi nilipomuona baba kaingia kweli, yani ni wiki moja lakini baba amekonda. Yani baba amenyooka, yani baba, unajua kuna mtu unaweza kukutana naye nikashtuka mpaka shangazi akaniambia wewe, mbona unamwangalia mtu mpaka ashtuke? Yani naonyesha baba haya majibu hakutegemea kabisa, na mimi ndo chanzo. Oh,
Wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya.
moyo unauma kweli.
Wakati ninaposherehekea marafiki nao
Yako mengi rafiki yetu Odilia, natamani tuweze kuyafahamu zaidi, lakini kubwa zaidi kesho ni kukumbusha, ndio siku ambayo tunakamilisha mkasa na safari ndefu ya mwanadada anaitwa Odilia ambaye alitufikia hapa Banana FM 98.7 Akapata nafasi ya kuzungumza na mimi Kijumbe Brand, na mimi naamini kabisa nimeacha mambo machache sana ambayo naamini kesho tutapata nafasi ya kuyakamilisha na kupeleka taratibu nukta kwa nukta, ili upate nafasi nisiruke hata sentensi moja ambayo Odilia alipata nafasi ya kushare na mimi Kijumbe Brand. Yes, siku ya kesho ni siku ambayo tunakamilisha. Unatamani kumsikia Odilia akizungumza hapa live kabisa? Basi kesho usikose. Tulitamani tuende leo tumalize hilo, lakini muda mdogo, muda umekimbia sana. Tukisema Odilia ongee leo hapa tutamaliza sasa hivi. Kwa natamani kesho tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya Odilia. Kesho nitapata nafasi ya kusoma maoni yako yale ambayo umemwandikia Odilia, na kesho pia nitapata nafasi ya kuruhusu simu. Simu utapata nafasi ya kupiga simu ili uweze kumpa kama ni pole, kama ni neno lolote la kumtia nguvu ama kuitia nguvu familia ambayo Odilia katokea. Mengi ambayo utapata nafasi ya kuyasikia kesho, basi utapata nafasi ya kupiga simu. Kwa natamani kesho nitaongea kidogo sana ili sehemu kubwa aongee Odilia na uongee wewe msikilizaji ambaye ulisikiliza simulizi ya Odilia, kwa sababu hii ni simulizi kubwa sana ambayo naamini imegusa maisha ya watu wengi kutokana na uhalisia wa maisha ambayo Odilia ameyapitia. Naamini kabisa wakina Odilia ambao wako huko wengi mtaani, basi naamini kabisa watakuwa wanapitia nyakati ngumu, na kikubwa msikate tamaa. Yes, msikate tamaa kwa sababu wakina Odilia wako wengi, na kikubwa ni kuendelea kumtegemea Mungu kama namna ambavyo Odilia anatamani tuweze kuyasikia kesho hayo ambayo tutaweza kumalizia malizia na kuyasikia vipi kitakachoendelea kutoka sasa. Yes, nikukumbushe tuko na wahisani wetu wakubwa kabisa ambao ni Star Times. Sasa hivi unaweza kupata nafasi ya kununua dikoda yako ya Star Times. Inazungumzia dikoda ya antena unaipata kwa shilingi 42,000 tu, na dikoda ya dish full set unapata kwa shilingi 79,000, na vyote vikiwa na kifurushi cha juu cha mwezi mzima bure. Kwa hiyo ukinunua dikoda yako ya Star Times kama ni dikoda ya antena, ukifika nyumbani ni kuwasha TV kwa sababu umeunganishwa na kifurushi cha mwezi mzima bure. Tunasema hii ni big offer, yani hapo ni kuwasha tu TV. Ndio, ukinunua cha shilingi 79,000 na maanisha cha dish ni kwenda kuwasha TV. Ndani yake kuna burudani nyingi sana. Tunajua tarehe 23 tunaanza mashindano ya Miss Tanzania, kumsaka Miss Tanzania 2023. Sasa kambi rasmi ya Miss Tanzania 2023 inaanza rasmi kuonekana tarehe 23, ni kesho kutwa tu, kupitia chaneli yako ya ST Bongo. Utawezaje kutazama? Basi nunua dikoda yako ya Star Times leo ili uwe miongoni mwa watu ambao watapata kutazama mengi mazuri yatakayokuwa na rushwa kupitia dikoda ya Star Times na chaneli ya ST Bongo. Yes. Kipindi hiki cha likizo pia chaneli za watoto ziko pale za katuni. Kuna Star Kids iko pale, kuna Jim Jam. Hizi ni chaneli kwa ajili ya watoto wetu ambao wako majumbani sasa hivi kwa ajili ya kuangalia katuni. Basi nikwambie tu jiunge leo na Star Times uwe mwana.